Kufuatia sakata la Jacqueline ambaye anadaiwa kupigwa na mumewe kisha kung'olewa meno pamoja na kutobolewa macho kwa ajili ya wivu wa mapenzi, mengi yamejiri ikiwa mume wa Jacqueline Isaac Mnyagi kujitokeza hadharani na kukanusha kufanya tukio hilo, huku Jacqueline ambaye ni muhanga kuendelea kusisitiza kuwa alifanyiwa kitendo hicho cha kikatili na mumewe. Baada ya sakata hilo kutokea kwa mwanamke huyo, viongozi mbalimbali walijitokeza kuzungumzia na kufuatilia tukio hilo kwa kutoa maagizo ya kumtaka mwanaume huyo aweze kuchukuliwa hatua, ambapo kwanza alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, makamu wa rais wa Tanzania Philip Mpango na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sambamba na hilo, mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha ilisoma shauri la kosa la jinai namba 80/2023 Jamhuri dhidi ya ndugu Isaac Mnyagi, ambapo shauri hilo linasema Isaac alifikishwa mahakamani na jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kujibu mashtaka yanayomkabili na kusikilizwa mbele ya hakimu Jenny Edward na wakili kiongozi wa upande wa Jamhuri Chazi Kagilwa pamoja na mawakili wengine watatu, kwa maana Jamhuri ilikuwa na mawakili wanne, huku Isaac Mnyagi ambaye ni mshtakiwa hakuwa na wakili yeyote. Wakati hayo yanajiri, mtoto aliyekuwepo ndani wakati Jacqueline anapigwa amepata fursa ya kuongea mwanzo mwisho juu ya tukio hilo na kusema kuwa mwanaume ambaye alimpiga mama yake ni mwingine na yeye ndiye alimtumia meseji baba yake kuwa nyumbani kwao kuna ugomvi.
Siku ya tukio kabla ya kutokea mchana wake, mama aliondoka saa 8, aliniaga kwamba anatoka, hakuniambia anapoenda, akaniachia wadogo zangu, mmoja miaka 3, mmoja mwaka 1 na nusu, nikaachiwa, yeye akaondoka. Alivyoondoka akarudi saa 1:30. Kurudi saa 1:30 alikaa kama nusu saa akaondoka. Akaondoka, nikabidi nimsubiri mpaka aje awalaze watoto. Ikafika muda wa saa 4 akaja na watu, alikuja na wanaume wawili na wanawake watatu, na yeye pamoja na yeye ni wa sita. Wakaja walikuwa wamelewa, yeye wamekuja wamelewa na pia wameshika chupa za bia. Baada ya hapo mimi nikaingia chumbani kwangu baada ya kumuona, nikasubiri alaze watoto, mimi nikaenda chumbani kwangu. Nakumbuka by the way, nikiwa chumbani kwangu kwa kuna makelele makelele, mwisho nikasikia ugomvi. Ila sikuweza kufanikiwa kutoka kwenda kuangalia ugomvi huo ni nini. Na katika ugomvi huo nilisikia mwanaume mmoja akiongea kwamba wewe unanifanyia umalaya na maneno chungu mzima. Na by the way ugomvi huo ulivyotokea walitoka nje. Sikutaka kutoka nje, maana ningetoka nje mimi siwezi kuingilia mambo ya wazazi na wazazi. Kwamba babangu mimi na mama wa kambo siwezi kuingilia mambo yao, niliwaachia wenyewe kwamba siwezi kumfuatilia kila mahali. Nikamwacha, lakini alivyorudi aliingia chumbani kwake akajifungia, sikufanikiwa kumuona. By the way, wakati wa vurugu unatokea nilimtumia baba message kwamba baba njoo nyumbani kuna vurugu huku sizielewi. Baba akaniambia nakuja. Baba akaja huo usiku. Kufika pale nikasikia hodi, nikasubiri mama akafungua geti ya kufungua. Nikaenda mimi kufungua. Kufungua, baba akaingia ndani akaanza kumuuliza nini shida. Mama akawa mjibu, akawa amletea kiburi. Na katika kumletea kiburi basi sikusikia mwingine kwamba sikusikia baba akinyanyua mkono kumpiga au lolote, bali niliona tu baadaye baba ametoka huko akasema, bwana waandae wadogo zako tunaondoka. Kuondoka kuja kumwangalia mama kaumia kwenye yupo ampakiza ameumia. Tunavyompeleka kwao alipiga simu, kuna mtu aliyotoka na wakaja watu ambao sikuwafahamu wakampokea pale kwao. Mwanaume alikuwa akimpiga mama kabla hajafika, kabla baba hajafika, alikuwa akiongea maneno kwamba wewe Jackie unaniletea umalaya na maneno chungu mzima ambayo sikuweza kuyasikiliza, nikapotezea.
Kabla baba. Na kwa nini wewe kutoka kuamlia labda na ulisikia labda anampiga kwa kutumia nini yule mwanaume?
By the way waligombana, lakini katika swala la kupigwa Walitoka nje. Na mimi ningetoka nje ningeonekana namfuatilia katika mambo yake.
Kwa hiyo hakutaka kumfuatilia mama yako, si ndio?
Ndio.
Na labda baba alivyorudi, inaelezwa kwamba baba alihusika kumpiga mama yako. Una lipi la kuzungumza juu ya hilo?
Hapana, hajanyanyua mkono. Kwanza baba hana tabia ya kumpiga mwanamke. Kwa sababu mimi by the way babangu mimi na mama washatengana. Hakuwahi kumgusa. Hata yani tuseme hakuwahi kumgusa. Kwanza yule mama huwa kuna dharau huwa anamfanyia mzee ambazo mimi mwenyewe sikuzipenda. Alafu pili ni kwamba baba alishaniambia kwamba acha tu iwe kama iwavyo, kwamba mwanamke hata awe mbaya vipi nitaishi naye kwa sababu umri umeshaenda. Kwa hiyo hakusubutu kumpiga.
Okay. Na katika nyakati zile za usiku baba alivyorudi, mama alikuwepo tayari ameshapigwa. Labda wakati unatoka haukumshauri kwamba tumpeleke hospitali kabla ya kumpeleka nyumbani au ilikuwaje?
Kwa hapo kweli sikuongea chochote. Kwa sababu mimi nimeona tu tumeambiwa ujiandae, na mimi baba akiniambia tujiandae sinaga kwamba sijui tunaenda wapi sijui nisiulize. Nafanya nilichoambiwa kwa sababu ni lazima mtoto ufanye ulichoambiwa na mzazi basi.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media. Asante kwa kutufuatilia.